Naam, mtazamaji wa ACTV, kama ilivyo ada, kama ambavyo mara nyingi umekuwa ukifuatilia chaneli hii, chaneli bora kabisa ambayo inakuletea matukio mbalimbali kutoka kila kona ya taifa la Tanzania. Na leo tuna habari moto moto kabisa, habari ambayo pengine ni mara yako ya kwanza kuisikia. Ni kutokana na mambo mengi mazuri makubwa ambayo yamefanyika katika taifa letu la Tanzania, hususan katika suala zima la uchaguzi ambalo limefanyika hivi karibuni. Na sasa ninakuletea majimbo saba ambayo vigogo mbalimbali wamekuwa wakiyawania majimbo hayo na baadhi wamepoteza nafasi hizo, ikiwa ni pamoja na viongozi maarufu kabisa. Na moja kwa moja tukianza na jimbo la Ukonga ambalo lilikuwa linashikiliwa na Jerry Silaa. Huyo alikuwa ni waziri wa ardhi huyu ambaye nafasi yake imechukuliwa na Bakari Shingo wa ACT Wazalendo. Ni jimbo ambalo lilikuwa likitazamwa kwa ukaribu kabisa na watu mbalimbali wakifuatilia jimbo hilo ambalo tayari pia kwa sasa liko chini ya ACT Wazalendo. Mbunge wake sasa ni Bakari Shingo. Lakini pia kwa upande wa jimbo la Segerea tunamuona mwanadada huyu Agnesta Kaiza huyu wa Chauma, naye akimbwaga mbali kabisa Bonnah Kamoli wa Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini tukisogea mbele zaidi huku katika Tunduru, jimbo la Tunduru, tunamuona pia Ado Shaibu akichukua nafasi ya ubunge kupitia chama cha ACT Wazalendo akimbwaga Hassan Kungu huyu ambaye ni aliyekuwa mbunge wa CCM. Lakini kwa upande mwingine tukiangalia Kigoma Kaskazini, ambapo pia jimbo hilo limechukuliwa na ACT Wazalendo, Kiza Mayeye, kijana huyu akimbwaga Asa Makanika katika jimbo hilo la Kigoma Kaskazini. Huyu Asa Makanika ni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Ni vigogo hawa ambao wamekuwa wakitifuana huko na sasa jimbo limechukuliwa na Kiza Mayeye wa ACT Wazalendo. Lakini kwa upande wa Mtambali, jimbo jipya hili ambalo pia lilikuwa likiwaniwa na Saidi Abrahim Mzimba pamoja na Saifu wa CUF, lakini jimbo hilo limechukuliwa na Saidi Ibrahim Mzimba wa ACT Wazalendo. Ni majimbo haya ambayo yalikuwa yakitazamwa kwa karibu kabisa na Watanzania, tukiona vyama vya upinzani wakichukua nafasi na kuwabwaga wagombea wa Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini kwa upande wa Nkasi Kaskazini tunamuona Mbwilo huyu pia ACT Wazalendo naye akimbwaga Bi Aida Kiwani ambaye huyu naye amebwagwa kwa mbali kabisa na jimbo limechukuliwa na Bwana Mbwilo wa ACT Wazalendo. Kwa upande wa Nkasi Kusini pia tumeona jimbo likichukuliwa na ACT Wazalendo, ambapo mbunge wa ACT Wazalendo amembwaga Vincent Mbogo wa Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini pia kwa upande wa Kigoma kule pia tumemwona pia kijana mdogo kabisa Baba Levo akimtupa mbali kabisa Zitto Zuberi Kabwe, jimbo ambalo pia lilikuwa na heka heka za hapa na pale, lakini mwisho wa siku Baba Levo anaibuka mshindi wa nafasi ya ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo la Kigoma. Naam, na hali ndivyo ilivyokuwa, na kama ambavyo umeona vigogo katika maeneo mbalimbali wakigaragazwa katika uchaguzi huu ambao umefanyika katika taifa letu la Tanzania. Na moja kwa moja sasa tutawaona wakiwa mjengoni jijini Dodoma kwa ajili ya kuzungumzia kile ambacho wananchi wamewaamini ili waweze kuwaletea maendeleo katika maeneo yao. Mimi ni Samuel Thomas, tafadhali endelea kuifuatilia ACTV katika matukio mbalimbali ambayo yanakujia kutoka kila kona ya taifa la Tanzania.